I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa kupitia BONA. Ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Sasa jana niliweza kukuwekea ile story ya Kajala Masanja ambayo nilikujuza kwanza. Kajala yuko zake huko Dubai, anaendelea kula good time, anaendelea kuenjoy na vitu kama hizo. Nini ambacho kimempeleka Dubai hajatujuza, kwa sababu tunafahamu binti yake ana duka, huenda akawa ameenda kuangalia masuala ya nguo na vitu kama hizo, ili tu mradi binti yake aendelee kufanya biashara, mambo mengine yaweze kwenda na familia iweze kusonga na vitu kama hizo. Sasa Kajala Masanja aliweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii story nilikuwekea kupitia YouTube channel yetu, kama bado hebu tafute hapo Kajala kuzungumza kuhusiana na kile ambacho watu wameunganisha dot, kwa sababu Mwijaku aliweza kuzungumza kuhusiana na gauni ambalo alilivaa Kajala Masanja siku ya uzinduzi wa album ya Marioo pale Mlimani City. Mwijaku alizungumza vitu vingi sana, akasema kwamba lile gauni alina stara kwa mtu kama Kajala, alikuwa hapaswi kuvaa gauni lile, na ndio maana kwamba Harmonize alikuwa anapitia magumu sana kwa binti yule. Hayo yalikuwa ni maongezi ya Mwijaku, umeelewa vizuri. Sasa Kajala Masanja naye aliweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, akazungumza vitu vingi sana, akasema kwamba nasikia kuna mke mwenzangu huko anazungumza kuhusiana na gauni langu na vitu kama hizo. Watu wakaunganisha dot kutokana na kile ambacho Kajala alikiandika na kile ambacho Mwijaku alikizungumza, akasema mbona kama anamlenga DC kwa namna moja ama nyingine. Zilikuwa ni comment za baadhi za watu. Sasa leo ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, Kajala Masanja kwanza ametupostia picha ambazo zinaonesha mazingira ya rumu ambayo ameweza kufikia huko Dubai. Ni rumu ambayo expensive sana ukiitazama na wewe mwenyewe kwa jinsi tu inavyoonekana, inaonekana ni rumu ambayo ni expensive kinoma noma, rumu ambayo yani ina vitu fulani hivi vya kishua, yani ukiiona wewe mwenyewe unasema yes, Kajala yu amefikia sehemu nzuri. Angalia hicho kitanda, mazingira ya bafuni, sehemu ya kuogea, ni mliangalia hilo bafu, unaweza ukawekewa chakula ukala hapo. Lakini pia akatutembeza kwenye hiyo apartment ambayo ameweza kufikia hapo Kajala Masanja. Kama unavyomuona, akaamua naye kujionyesha kwamba ni mimi KJ Kajala Masanja. Sasa alituonesha vitu vingi sana kuhusiana na hiyo room ambayo alifikia, lakini pia alituonesha mjengo ambao alofikia kwa nje, mandhari yake jinsi alivyo na vitu kama hizo. Sasa baada ya kutuonesha hizo video, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: tunaishi kwenye dunia ambayo furaha yako inawapa watu shida na shida zako zinawapa watu furaha. Hii ni kauli ambayo Kajala Masanja aliweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ukitafasiri vizuri hiki ambacho Kajala Masanja amekiandika, kuna kitu ambacho anamaanisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anasema tunaishi kwenye dunia ambayo furaha yako inawapa watu shida. Yani wewe ukiwa na furaha, ukiwa na maisha fulani hivi, kuna watu huwa wanapata tabu sana. Kwa nini yule amefanikiwa? Kwa nini anaishi vile? Kwa nini amekwenda Dubai? Unaelewa hizo? Ila shida zako zinawapa watu furaha. Na sometimes ukiwa na shida nini, unamuomba mtu, mtu mwingine anakuwa na furaha, bwana amefulia hivi sasa. Hizi kauli tumezishuhudia kwa baadhi za watu wakiwa wanaambiwa watu wengine wamefulia kutokana na labda walikuwa wanakula bata au kutokana tu na shida ambayo labda amempelekea. Kwa hiyo Kajala Masanja anasema tunaishi kwenye hiyo dunia ambayo watu shida, furaha zako zinawapa watu shida, ila shida zako zinawapa watu furaha. Kwako una comment gani kutokana na hiki ambacho Kajala Masanja amekiandika? Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao Kajala Masanja ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inaonekana kwamba kuna watu ambao sasa hivi wanapata tabu sana kuona labda zile furaha ya Kajala jinsi anavyokwenda Dubai na vitu kama hizo, ndio maana amekiandika kitu kama hiki. Au nini ambacho kimemfanya Kajala Masanja kuandika hichi ambacho amekiandika? Hebu weka comment yako kupitia YouTube channel yetu, na sisi nayo tutapita nayo, tufahamu wewe unafikiria kitu gani, ni kwa nini Kajala Masanja ameweza kuandika ujumbe kama huu. Lakini usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VAD zaidi. Nimepewa cheo siku hizi naitwa mwanasheria kutokea huko Uswahilini. So hayo ndio ya Kajala Masanja. Good day.